Bwana, karibuni sana wanangu, mishaki mitamu kama yote wanangu. Aondoki mtu miaka 100. Karibuni wanangu.
Asipoa bwana, nilikuwa nazungumza na tumefika hapa kwenye ofisi ya Karen ambapo ofisi yake ndio iko hapa. Kama unaweza kuona sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo vimebomolewa. Tumepata taarifa sasa hivi na tumeweza kufika hapa na nimekutana na mmoja mfanyakazi wa hapa ambaye ameshuhudia kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo nataka nizungumze naye kwa sababu tumeona taarifa ambayo Karen ameweza kushare mwenyewe kupitia page zake za mitandao na akazungumza kile ambacho kimetokea, na akasema pia pamoja na kwamba kile ambacho kimetokea lakini bado biashara inaendelea. Na nimepita kule nyuma nikaona tutaenda kuangalia baadaye biashara bado inaendelea, lakini nataka tufahamu ni kwa nini pamebomolewa hapa. Tatizo ni nini na chanzo ilikuwa nini? Kiongozi, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Nataka nifahamu majina yako ni nani na wewe ni nani hapa katika ofisi hii ya Karen?
Mimi naitwa Omari. Mimi ni mfanyakazi wa Karen. Mimi kama kiongozi hapa niko na ndugu zangu wengi tunatafuta riski hapa.
Utafuta riziki. Umeanza lini biashara hapa ile eneo hili?
Eneo hili hapa tumeanza biashara tarehe 13 mwezi ulioisha huu, tarehe 13 mwezi wa 8.
Mwezi ulioisha. Mwezi wa 8. Tayari kimetokea hiki hapa. Nataka nifahamu nini hapa kilichoanza hapa mpaka ikatokea mpaka imefika hivi.
Kilichoanza hapa kwa kweli sifahamu mimi, lakini ni changamoto tu ya watu walikuja siku ya kwanza tuliwaona. Walipofika hapa tajiri alikuwa hayupo, hajafika. Si ni watu wa kwanza tunaanza kufika hapa kuandaa biashara. Walipofika hapa hao ndugu zetu hapa wakatuambia tutoke, tutoe biashara nje siku ya kwanza kabisa, lakini nilichowaambia mimi siwezi kutoa biashara kwa sababu bosi wangu hajafika. Nikawasiliana na tajiri yangu akanambia usitoe chochote, subiri mimi nifike. Bahati nzuri tajiri akafika, kukaa kuna mvutano tajiri na wao, mwisho wake wakaondoka mara ya kwanza. Wakaahidi kwamba wakabandika na risiti yao ipo pale.
Ipo kule.
Wakatoa siku 14 kwamba watarudi tena.
Na leo ndo wamerudi hapa.
Leo ndo wamerudi.
Kwa nini wamevunja hivi? Nataka tutende kwa tupite huko. Pita huko tuangalie huko. Kwa nini wamevunja hasa? Kwa hivi vitu. Kwa nini wameamua kuvunja kama hivi na nini? Chanzo kwa nini hasa? Kwa nini ifika mpaka hatua ya kuweza kuvunja vitu kama hivi?
Chanzo kwa kweli siwezi kusema kwamba najua. Lakini mimi ni vitu ambavyo naviona vinatokea, wanadai tupo kinyume na taratibu za sheria, lakini nikimsikia tajiri yangu anavyoongea kwamba
Nataka nifahamu ni hasara gani ambayo imetokea hapa mpaka sasa hivi hapa kwanza.
changamoto hapa ndo kama mnavyoiona. Watu wamekuja muda wa saa 4, wametukuta tunafanya majukumu yetu, wakaja tena kama walivyokuja mwanzo, tokeni, toeni vitu, tunabomoa. Yuko na watu wake, kiongozi anaamrisha watu wavunje, wamekuja na nyundo hapa, si tukakaa pembeni. Mimi nikampigia bosi wangu akanambia usifanye chochote, waachie wavunje tu. Basi tukakaa pembeni, kabidi tutoe tu vitu kama mboga kidogo tukaweka pembeni, na kabati yetu ile glass tukaweka pembeni, kisha tukawaacha. Wameponda wanavyotaka, ndo kama mazingira mnavyoona, wamevunja kila kitu, kisha wakaondoka.
Karen mwenyewe ukizungumza naye hasa anaonekana ni mtu wa namna gani hasa yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe sasa namuona hana shida. Kwa mimi upande wangu nimeishi naye so malikia hii ya kwanza tuko hapa. Toka malikia ya kwanza pale. Nimeishi na dadangu hana tatizo lote. Yani siwezi kumuongelea chochote kibaya. Ni mtu ambaye kanyooka.
Kanyoka. Hii bomoa ameiandika leo?
Ibomoa ameandika siku ya hii hapa, bomoa ameandika siku ya kwanza wanakuja.
Oh, wakaanza kuandika hiyo.
Kwanza kwamba bomoa. Yes.
Sasa anazungumzaje ambao wanafika hapa? Wenyewe wana kauli gani?
Kuhusu hii swala la kubomoa au kuhusu swala wanazungumza kwamba mbona wameandika bomoa, lakini meneja kama tajiri yangu huwa anaongea nao, anawaambia hii ni binadamu tu wanavyojua wao wameandika bomoa, lakini taratibu zote wao wamezifuata ninavyosikia mabosi.
Pengine anavyozungumza labda ni kwamba kuna makosa yote ambayo yamefanyika kwenye kuweka kibanda hapa sehemu hii.
Siwezi kujua, lakini nikimsikia kwa mimi, nikimsikia tajiri yangu nikiongea naye anaambia hamna shida yoyote, kafuata taratibu zote.
Zote. Okay, sawa. Nataka unaonesha pia umeniambia kuna sehemu ambayo nimeweka notes. Notes ilikuwa ni wapi?
Hii
Ilikuwa ni hii hapa. Ambayo imewekwa lini?
hii Imewekwa.
Tawala za mikoa, serikali za mitaa, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kanuni namba 139, tangazo la serikali namba 242 la mwaka 2008 lililokuwa chini ya sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji na toleo la ila 288, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa kurejea amejenga kupata kibali halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwamba unatakiwa kwa muda wa siku kwa kuna maana kuna vitu ambavyo vitakuwa vijazo, si ndio?
Yes.
Oh, sawa, ambazo siku ambazo zinaambia 15, si ndio? Kwa 14 kuanzia tarehe hiyo kutolewa kwa ilani hii ivunje na kuondosha, si ndio?
14. Yeah. Muda wa siku 14. Ndio.
Ah, okay, sawa, ambapo ndio leo imefika ikawa ndo mambo kama hayo, lakini shughuli zinaendelea.
Ndio. Shughuli zinaendelea kama kawaida, watu waje.
Ah, kwa watu wanakaribishwa pia,
Watu wanakaribishwa, mishikaki ipo.
watu wafike.
Yes.
Sasa kwa hiyo maana mshike bei gani hapo kwani?
Mishikaki hapa tunauza mishikaki ya nundu, mishikaki ya fileti, huwa tuna mishikaki ya samaki.
Ya nundu. Ya samaki.
Sema leo sijapata mzigo.
Ah, lakini biashara yenyewe unaionaje?
Mishikaki moja, biashara inaenda, tunamshukuru Mungu. Yes.
Mishikaki iko vipi sasa?
Mishikaki iko vizuri na testa nzuri. Yaani ukila mwenyewe utapenda, huwezi kuchomoka ukifika hapa, na mimi ndio director.
Unaweka mwenyewe.
Yes.
Basi mimi ni kuahidi, ngoja tumalize haya mambo, baadaye tuende kutumia vitu vyetu. La mwisho pia nazungumza na watu ambao wanamsupport Karen, wamekuwa naye patokea mwanzo, unaambia nini hasa?
Poa.
Kwingine watu wamejisikia vibaya pia, nyinyi kama wafanyakazi wake pia, ili mnalizungumzaje?
Yes, watu walikuwa ni wengi. Walikuwa ni wengi na wameumia kwa tukio kama hili hapa, kwa sababu ni dada ana mambo mengi na mtu amenyoka, anapenda watu, wanampenda, na wanapenda kitu anachokifanya.
Okay.
Yes, na biashara yake watu wanaipenda, kila kitu.
Sasa mimi nashukuru sana.
Haya.
Dada.
Sasa leo unapokuja lazima tuvunje tuondoke, tunakwenda wapi?
Sasa.
Na sisi sio wahalifu. Mpaka tumejenga hivi maana sheria tumefuata.
Sasa.
Hawezi kutoka nyumbani kuja kujenga sehemu za barabara kama hizi, maana tufuate sheria. Sasa leo sisi tuondoke tunaenda wapi?
Pengine ilikuwaje hasa mpaka akafika hapa? Ulikuwa na namna mazingira gani mpaka anakuja kama kubomoa?
Mimi nafikiri wao walipofika tu hawajataka maelezo na mtu. Pamoja na vijana wao na nyondo nyondo zao. Yule mkuu wao anasema vunja. Vunja hapo. Anaibisha hapo tunaondoka naye. Sio tunaelewana? Sisi tupo ndani hapo, tutachuna nyama zetu kama kawaida yetu. Wakaanza kupiga piga madude, ona vunja vunja sana hapo. Niko na sio kweli. Sasa bidi tutoke nje. Mabeseni nyama tukaacha huko ndani ukavunjia vunjia. Na video nazo mfukoni hapo.
Lakini mliweza kuwavumilia na kuweza kuwaangalia.
Kwa sababu walikuja na ndugu zao wale maaskari wao na bunduki bunduki yao. Sasa wanachokifanya wao kutafuta tatizo kama la Kenya yani. Na sisi tuwe kama vile. Sio kama hatuwezi. Sawa bwana, ila sio Tanzania watu upendo sana. Tunavumiliana. Lakini vinginevyo mambo yangu kwa makubwa hapa. Wewe uje kunitoka mimi natafuta riziki hapa mimi. Niende wapi sasa?
Una lipi la kuambia serikali kwa kile ambacho kimetokea, pia ufanye nini hasa labda?
Mimi ombi langu kwa serikali ni moja tu. Kama vijana wapo kisheria pembeni humo barabara humo, wajitafuta riziki, waache wafanye kazi. Sawa bwana. Uwezo kumpeleka mimi unipeleke mabwe pande, atakuja nani kuna mshikaki kule? Umeona bwana, mjini ndio sehemu kwenye watu. Ndio watu sisi tupo mjini tutafuta riziki.
Sasa.
Kwa serikali na ombi langu ndio hilo tu kwamba vijana watafuta riziki, waache watu watafute riziki kwa haki. Unapowatoa hapo kesho na kesho kutwa, ndio wao wao mitaani waje kukaba.
Sasa.
Wewe mheshimiwa na pladi yako kesho mimi nakuingilia na kukaba na ondoka zangu. Unifanyi kitu. Kwa hiyo issue hizo waache. Watu kama sisi tuna nguvu zetu tujiajiri kama hizo moto kutwa mzima hapa. Kwa hiyo watu waache tujitafutie.
Unamwambia nini Karen pia kwa kile ambacho kimetokea yeye, una neno lako kwake?
Mimi dada yangu nampa tu moyo wa subira, kila kitu kina mwisho wake. Mwisho utafika ndugu yangu, tutapiga kazi. Sie tupo bwana maskari wako wewe. Sie tupo.
Sasa pole na nikupe pia hongera pia kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya hapa.
Bwana asante sana kaka, karibuni sana wanangu. Oa mshaki mitamu kama yote wanangu, nundu fileti, yani sadi tamu, ndizi za kwenda. Karibuni sana wanangu. Naona kama ile hapa ile.
Asante.
Naona show ile. Alafu wewe unafikiri mimi niende wapi?
Yenyewe kabisa hiyo.
Ona moto kama hapa kama Cuba huo.
Brother, asante bana.
Poa bwana, haina noma.
Haya, poa poa.
Baridi.
Haya. Naam, kutokea hapa kwenye ofisi ya Karen tumeweza kuzungumza na wafanyakazi wa hapa na mashuhuda pia ambao walikuwepo hapa, wameweza kuelezea tukio kwa undani zaidi, ni nini ambacho kimetokea, sababu ilikuwa ni nini, chanzo pia, na wameweza kuelezea pia kwa ujumla ni kipi ambacho pia wanaiasa serikali iweze kufanya, kwa sababu ukitazama ni vijana kwa haraka haraka ukaona ni vijana wengi kweli ambao wapo wanafanya kazi hapa, ina maana wamejiajiri, wamepata ajira pia, wanaweza kupeleka kitu chochote kwenye familia zao pia kwa ajili ya kuweza kuendeleza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo kuona ni kwa namna gani ambavyo Serikali pia inabidi iangalie pia kwa jicho la pili pia kwa vijana ambao wao wametafuta eneo hili kwa ajili ya kujifanikisha na kuweza kujipatia kipato cha kila siku. Na tumeweza pia kumtafuta Karen lakini hatujaweza kufanikisha, lakini pia ni kuombe tu uendelee kuwa pamoja na sisi kwa sababu tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea mazungumzo naye, atuambie pia kwa kina ni kipi ambacho sasa yeye anajaribu kuja kukifanya. Lakini kwa taarifa ambayo alitoa mapema alisema kwamba pamoja na yote ambayo yametokea pia hakuna kilichoharibika. Vijana wake bado wapo, biashara bado inaendelea. Kwa hiyo unaweza kusogea pia hapa kwa ajili ya kupata huduma ambayo mishkaki, nyama na vitu vingine tofauti tofauti kwa ajili tu ya chakula. Sisi Bongo Plus TV tulikuwepo hapa na tumekuletea kile ambacho kimeendelea. Endelea kuwa pamoja na sisi. Asante.